Mpaka mwisho. Yuko pale. Maiki naomba itembee. Yuko yule mtu mwingine mwenye maiki namba 2. Tunazo maiki 4 hapa. Kwa hiyo tunaomba wakati mwingine sio lazima mtu kufika huku mbele, badala yake tupate vijana wawili ambao watakuwa na maiki upande huu wa kushoto na upande wa kuume. Karibu sana mwakilishi kutoka CRDB Bank. Na wanayo akaunti pale ya Al Mubarak. So kama utakuwa unataka kufungua akaunti bado wataalamu wapo. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya benki ya CRDB, sisi kama wadau wa taasisi zote za dini ya Kiislamu na dini zinginezo, zoezi hili limetugusa na mkurugenzi mkuu amenituma nije nitamke kwamba tangu mwanzo wa zoezi mpaka mwisho wa zoezi atakuwa nanyi, na kwa kufanya hivyo leo tunachangia shilingi milioni 10.
Mashallah. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Huyo ni moja kati ya wadau wetu ambao tangu mwanzo nimesema tumekuwa nao kuanzia mwanzo wa zoezi hili mpaka muda huu bado wako sambamba na sisi. Lakini ukiachilia mbali ndugu zetu hao wa CRDB Bank, naomba kutambua uwepo wa mkurugenzi au mwakilishi wa GBP. Tafadhali kama yupo anyoshe mkono, microphone tamfuata pale alipo tusikie kauli yake. Mkurugenzi au kwa niaba yake pengine kuna mwakilishi aliyemwagiza, basi aseme neno mbele ya Mufti hapa na shehe wetu mkuu wa Tanzania kwa ajili ya kusapoti harakati hizi za ujenzi wa vituo vya afya. Mkurugenzi au mwakilishi kutoka GBP, popote ulipo nyosha mkono tafadhali. Kama unaweza kusogea hapa mbele sio dhambi. Aidha unaweza kunyoosha mkono, microphone ikufuate. Kama hajafika na taarifa zake hatunazo, basi insha Allah tutapata taarifa.
Tunazo.
Tunazo eh? Father yuko hapa, taarifa nazo. Karibu sana.
Asante sana. Mkurugenzi wa GBP tayari alishatuchangia milioni 5.
Allahu akbar.
Asante, niombe tu kukumbusha waandishi ambao tunaandika hizo rekodi zihifadhiwe vizuri kwa ajili ya ufuatiliaji. Basi mara baada ya hapo, naomba kumkaribisha mkurugenzi wa Nyanza Road Subhash Patel, mmoja kati ya wadau wakubwa wa maendeleo Mwanza. Yeye pia tumekuwa naye kuanzia mwanzo. Kama yupo mwenyewe au mwakilishi, karibu sana kwa ajili ya kutuambia mbele ya Mufti hapa na shehe wetu mkuu wa Tanzania kile ambacho nafsi yako imekubariki kusapoti harakati hizi za ujenzi wa vituo vya afya.
Naomba anyoshe mkono kama yupo.
Kama yupo au kama kuna mwenye taarifa, tafadhali ndio wakati wake huu. Mkurugenzi wa Nyanza Road Subhash Patel.
Simoni.
Asante. Kama kuna mwenye taarifa atazifikisha mezani hapa. Lakini ukiachilia hapo, naomba kukaribisha kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo. Kama alivyozungumza shefu wetu wa mkoa, Mwanza hatuna ubaguzi. Jambo hili ni la wana Mwanza bila kujali dini, kabila wala itikadi zetu. Kwa hiyo naomba kumwalika, anakuja ndugu yangu pale, katibu wa ACT. Microphone iko hapo, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Mimi nimekuja kumwakilisha ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Kama tujuavyo, yeye ni mjumbe wa kamati iliyotolewa na Mheshimiwa Rais, wapo kikazi na kaniagiza kuja kumwakilisha, lakini ujumbe wake nadhani shehe wa mkoa umeshaupokea. Nadhani kwa idhini yako unaweza ukautaja. Asante.
Okay, asante. Baada ya hapo naomba nimkaribishe rais wa
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe alinijulisha kwamba yeye atachangia milioni 15.
milioni 15.